Napenda nikupeleke moja kwa moja kwenye maandiko ya kushawishi kuleta badiliko kwa ufahamu na upata kwa maandiko haya kwamba mwisho wa dunia ambao Biblia imesema sana unaoibeba siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni siku ambayo tunaingojea kufunuliwa kwa Yesu Kristo. Ukiachia siku ya Bwana ya Jumapili nakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo na kufanya kila Jumapili wa Kristo. Lakini iko siku ya kutisha ambayo ni kipindi kizima unaposikia habari za mihuri saba, baragumu saba, vita saba, yote hayo yanaingia katika siku ya Bwana. Mambo ya kutisha yatakuwa yanatendeka, lakini wale ambao wamesimama na Bwana wao watakuwa tayari wameshanyakuliwa, hawapo tena kuyaona hayo. Shangilia kwa makofi. Tusipuuze, umepuuza vya kutosha. Mungu akusaidie. Haya yanayotokea ndio Yesu aliyaona, alitaka yakiona yakifika hayo, usiendelee kufanya kupuuza wokovu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa ajili hiyo tuyaone maandiko ambayo Mungu ametukusudia. Tunaposoma ya maandiko, pima nayo unayosikia juu ya dunia ya leo. Tafakari na yale unayoyaona. Mna television, mna magazeti, mnasikia. Waraka wa kwanza Petro mlango wa 4 mstari wa 7. Soma mtumishi wa Mungu pale.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Amen.
Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Baba yetu, tusaidie kulielewa neno hili. Mungu uliyetuokoa kwa makusudi tuepukane na siku yako iliyojaa hasira yako. Tusaidie Bwana. Inua imani zetu kutambua wokovu wetu ni halisi. Mungu upo. Pumbavu amesema hakuna Mungu, kwa hiyo ameishi kana kwamba Mungu haupo. Lakini kwa neema yako, kwa njia ya wokovu, tunajua na kutambua Mungu upo kwa mabadiliko makubwa tunayoyaona katika maisha yetu kwa njia ya Injili. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Waraka wa Petro. Petro ambaye ni wakati wa Agano Jipya, anazungumzia juu ya mwisho wa mambo yote kukaribia. Mwisho wa mambo yote unapokaribia, maana siku ya Bwana inakaribia. Kama Petro anasema hivyo, lakini Agano la Kale walisema sana manabii kuiona siku ambayo tunaingojea. Mwisho wa mambo karibia, kinachofuatilia ni kuiona siku ya kufunuliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na anapofunuliwa Yesu Kristo, anakuja kwa jambo moja tu, kwa hukumu. Alikuja kuleta wokovu, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ajapo mara ya pili Kristo, kanisa linamngojea, anakuja kwa jambo moja tu la hukumu. Ndio maana manabii waliotangulia, kina Isaya, kina Joel, kina Amos, kina Sefania, hawajaacha kuizungumzia juu ya siku hiyo. Haikutokea wakati wao, lakini ni siku ambayo leo hii tunaizungumzia, tunaingojea. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa sababu hiyo maandiko yanatutaka tuwe na akili. Kuwa na akili kwamba unayo macho, kuwa na akili kwamba unayo masikio, unaona, unasikia, unaweza ukatafakari, ukafanyia maamuzi unayosikia. Hutanyamaza. Mkeshe katika sala. Maisha yetu tuliokoka Yanalindwa na nguvu ya maombi. Maombi ni kuamini Mungu juu ya uwezo wake. Maombi ni kutambua Mungu asivyoshindwa. Maombi ni kutambua kwamba yuko Mungu aliye tayari kuwaokoa watu wake, na wewe ni miongoni mwa watu wake ambao Mungu ana uwezo wa kukuokoa, kama alimwokoa Nuhu, mtu mwenye haki mbele za Bwana, yupo tayari kuokoa hata wewe. Lakini je, unaishi kama Nuhu? Nuhu, Biblia inasema aliyatenda yale yote ambayo Mungu alimwagiza. Tunajuaje kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia? Kwa msingi wa Biblia. Bwana asifiwe kanisa. Bado Biblia inatufundisha hili andiko. Inawezekana nimesoma kama nilivyosoma mara kadhaa, lakini halikuja akilini kwangu kunikumbusha kwamba kumbe hayo ndio iliandikwa, tuweze kujua kwa nini mwisho wa mambo yote umefika. Leo hii kwa andiko hilo Mungu akuonyeshe, Mungu akufahamishe kwamba neno linathibitisha mwisho wa mambo yote umekwisha kufika. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 18. Tusome pale watu wa Mungu.
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Bwana asifiwe. Tunajua ni wakati wa mwisho kwa sababu inazungumzwa kwamba mpinga Kristo atakuja. Mpinga Kristo ni yeyote anayekwenda kinyume cha mtizamo wa Mungu, anayepingana waziwazi kwa dhati kwa nguvu zake zote na maagizo ya Mungu. Na ndio inatokea sasa. Na kama inatokea sasa kwa nguvu hizo, basi tujue kweli mwisho huu ni wakati wa mwisho. Maana anasema hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo. Kabla ya kuingia masuala ya ushoga, hatukujua wapinga Kristo, wapinzani wa Mungu wamekuwa wengi kiasi hicho. Sasa hivi katika dunia yote ni bara la Afrika tu, nchi chache ambapo wanakwenda na Mungu kukataa uovu mkubwa uliosababisha hukumu Sodoma na Gomora, masuala ya ndoa za jinsia moja, masuala ya ushoga. Leo hii tunazungumzia haya masuala ya ushoga sehemu mbalimbali, nazungumzia watu kwa sababu wanakerwa na tabia ambayo sio asili ya mwanadamu. Watumishi wa Mungu wengi wamesema hata wanyama wasiokuwa na akili hajafika huko. Leo hii wenye kusoma, wenye elimu, wenye mamlaka, wenye uzoefu, wenye pesa wameshuka kwa waajabu hata kushinda wanyama. Wanashabikia uovu ambao hajawahi kutokea, uovu ambao akili ya kawaida inakataa, lakini sasa ndio wengi. Ukisikia wengi wapinga Kristo wametokea, kama ulikuwa hujaamka, hili swala likuamshe. Zungumzia Amerika ya Kusini, nchi nyingi sana zinashabikia. Marekani ambao wamefanya kazi kubwa sana kueneza Injili, wametoa pesa nyingi mno kueneza Injili, wamekubali, ndio ambao rais wao hata anawapiga vita marais ambao wanapinga masuala hayo. Uingereza ambako ndio ambako hata King James Version Mwingereza huyo tunaitumia na inaonekana ndio Biblia ambayo haichafuliwa sana, lakini sasa ndio maharibika, wanashabikia Uovu wa jinsi hiyo mpaka mashuleni wanapeleka mafunzo ya jinsi hiyo. Hiyo uone jinsi ambavyo wapinga Kristo walivyokuwa ni wengi, kama Biblia inavyosema. Tutajuaje kwamba ni wakati wa mwisho? Wapinga Kristo wanapokuwa wamekuwa wengi, wameongezeka. Miaka 10 iliyopita usingetegemea kuliona kama hili, tusingejua. Lakini leo hii nenda Australia, nenda Ulaya yote, Ujerumani walikotoka wa Moravian, walioleta habari za huyu Yesu Kristo, habari za huyu Mungu asiyependa ndoa za jinsia moja, anayeagiza watu wanaotenda mambo ya jinsia moja kufa na wafe, anaagiza hivyo. Wameleta hayo leo hii, ndio anasema kwa sababu ya haki za binadamu unashabikia. Hiyo ni kuonyesha kwamba ndugu yangu, uovu umefika mahala ambapo kama Sodoma na Gomora ilifika hivyo, Mungu akaleta hukumu ya Sodoma na Gomora. Ilikuwa kieneo kile kiasi gani leo hii dunia yote, unanisikia? Unanielewa? Dunia yote leo wanashabikia ushoga. Hapa jirani Kenya, mahakama inashabikia, inaruhusu rais mcha Mungu amewakatalia, wanaandamana. Bwana asifiwe kanisa. Usinyamaze, usione vitu vya kawaida. Ukienda kwenye Biblia unaona waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 18. Haya ndio yanaonyesha kwamba kweli huu ni wakati wa mwisho. Kweli huu ni wakati wa mwisho. Wana wapinga Kristo kweli tunawaona hata hapa jirani. Tulikuwa tunasikiliza mbunge wa Kenya akikemea masuala hayo, akimwambia hata balozi wa Kenya anayewashabikia mashoga kutoka Marekani, anaenda kuongea nao, akaambia kama mnashabikia hao wachukue mashoga peleka Marekani, kawape visa wakae Marekani, hatuwataki hapa Kenya. Bado mbunge mwingine asimnasemaje vibaya kwa mataifa makubwa. Bado hata uovu uliokithiri, hata watu wanagawanyika baada ya kuona ule uovu uliokuwa juu ya nchi. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe.